Tuko kuja kuwatembelea waathirika wa mafuriko ambao katika kata hii ya Nsalaga lakini pia na Igawilo kwa kiwango kikubwa. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Nchi amekuja na ujumbe, lakini mimi kama mkuu wa mkoa nawapeni pole sana. Tuwe na subira wakati serikali inaendelea kuangalia namna ya kuwasaidia wale waathirika wa mafuriko yaliyojitokeza tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2023.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Ndugu Homera, Mheshimiwa Spika na mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbeya Ndugu Chuachua, waheshimiwa madiwani na wananchi ambao mmeathirika katika madhara makubwa ya maafa yaliyotokea kutokana na mvua iliyonyesha siku ya tarehe 7. Kwanza kabisa, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na serikali kwa ujumla, naomba nichukue nafasi hii kuwapa pole sana sana kwa maafa yaliyowapata. Kimsingi nimejionea, na hapa ni mjini. Mjini panapoingia maji ya urefu wa mita 1.5 ni dhahiri kabisa kwamba shughuli hiyo au maafa hayo ni makubwa. Inaonekana kabisa, tumeingia, tumeona uharibifu wa vitu, tumeona uharibifu wa nyumba, lakini tumejionea wenyewe namna ambavyo adha hii inazidi kuendelea na madhara yake yanazidi kuongezeka, na bado mvua inanyesha na maji yanazidi kuingia. Kwa hiyo nimetumwa mimi kuja hapa Mbeya baada ya kupata taarifa kwa mujibu wa sheria yetu ya maafa namba 6 ya mwaka 2022 ambayo inataka wakishamaliza ngazi za chini katika kushughulika na maafa, na yanapokuwa maafa yale yamezidi kiwango cha kusaidiwa na ngazi ya taifa, basi mkuu wa mkoa ataleta taarifa rasmi mkoani, alafu serikali itachukua hatua hizo. Kwa hiyo niwapongeze sana serikali za chini. Kwanza serikali ya mtaa, hongereni sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mmefanya kazi kubwa nzuri, najua hamjalala. Hongereni sana. Lakini serikali ngazi ya kata kwa upande wa madiwani na kamati ya maendeleo ya kata, ninaamini mmefanya kazi kubwa sana, ndio maana mmeokoa, hakuna hata mtu mmoja aliyepoteza maisha, ingawa kuna uharibifu mkubwa wa mali na makazi. Lakini kipekee sana niwapongeze mkoa na wilaya. Mkoa na wilaya wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa, na ndio maana wamecompile taarifa zote na zimekuja ngazi ya taifa, na ndio maana na sisi tumekuja. Nilipofika hapa nilipata taarifa, lakini nilitangulia kujulishwa na Mheshimiwa Spika toka siku ya juzi. Na Mheshimiwa Spika, kipekee sana nikupongeze sana sana. Wewe kwa kweli ni kiongozi wa watu. Kwa ngazi yako ya uspika na majukumu yako ulionayo, isingekuwa rahisi ukakaa huku siku hizi zote ukiwa unashughulika na kuhangaika na watu wako hawa. Ungeweza kuwepo tu ile siku moja na ukaondoka, lakini mpaka leo hii upo, una moyo wa kipekee sana sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana kweli. Lakini kubwa ni michango yako uliyoitoa wewe binafsi, lakini pia uliyoitoa kwa kushirikiana na marafiki zako kwa watu wako ambao wako kwenye jimbo lako. Sisi kama serikali tunapenda kupitia moyo na tutaendelea kushirikiana na wewe na serikali ya mkoa na serikali zote ngazi ya chini kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata nafuu kwa madhara walioyapata. Madhara mliyoyapata kweli ni makubwa, ni makubwa sana. Ukiangalia unaona, kwa sababu hakuna mtu aliyekufa, pengine tunaangaliaga kifo, lakini madhara haya ili kuweza kurudi katika hali yake yanahitaji jitihada kubwa. Kwa hiyo niazime maneno aliyosema mheshimiwa mbunge wenu kwamba sio rahisi serikali ikafanya kila kitu, sio rahisi kwa sababu madhara haya ni mengi. Kuna vilivyoharibika ni vingi, kuna vingine havisemwi, kuna vingine vya siri havisemwi. Kweli sio kweli? Lakini sisi kama serikali tumeamua kuja na kuona na kufanya kile ambacho tutakachoweza kufanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amenituma kwanza nije niwape pole, lakini pili niwapongeze viongozi kwa hatua mlizochukua na nyinyi wananchi kwa hatua mlizochukua katika kupambana na maafa haya. Lakini tatu, viko vitu ambavyo tunaweza kuvifanya kwa upande wa serikali.
Vyombo vya kupikia kwa kila familia ambayo imepata madhara. Vyombo vya kupikia. Tutakuwepo na sufuria kadhaa na vikombe na vijiko. Lakini cha pili tutatoa na sahani. Lakini cha pili tutatoa mikeka. Mikeka. Tunajua madhara haya yameharibu karibu kila kitu. Nimeona magodoro hakuna tena, tutatoa mikeka. Lakini tutatoa pia mablanketi. Mablanketi kwa ajili ya watoto na wakubwa. Lakini pia tutatoa plastiki kwa ajili ya maji, kuchotea maji, yani ndoo zile. Lakini pia tutatoa magodoro. Tutatoa magodoro kwa waathirika. Tumepiga hesabu yetu yanafika kama 600 hivi. Kwa hiyo serikali, Mheshimiwa Rais ameagiza tuyatoe magodoro hayo 600. Lakini pia tutatoa chakula. Tutatoa chakula kwa miezi mitatu, kwa miezi mitatu kwa waathirika. Vitu vingine tunafahamu, yako madaftari ya wanafunzi, viko vitu vingine. Ngazi ya mkoa wanaendelea kujipanga, wako wadau mbalimbali wanaendelea kuleta vifaa mbalimbali, watajaribu kuangalia, lakini sisi kwa upande wa serikali tumeona tutoe hivyo. Na kwa hivyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, napenda nirudie tena kuwapa pole, na vifaa hivi vyote sisi tutahakikisha tumetoa, vingine leo tumekwisha vikabidhi kwa mkuu wa mkoa ili aweke utaratibu wa kuwagaia waathirika, lakini vingine kama magodoro na chakula vitatolewa kesho kwa utaratibu ambao mkoa watakuwa wameupanga na kuusimamia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, serikali yenu iko makini, iko wakati wote inasubiri kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na kwa hivyo hata kwa yale ambayo yatakuwa yana madhara yanayoendelea, kwa kweli serikali itakuwa karibu na ninyi. Nafahamu na nyinyi mnafuatilia madhara haya, hayapo hapa tu, yako maeneo mbalimbali, bado ni jukumu la serikali. Kwa hiyo rai yangu kwa mujibu wa sheria ni kuhakikisha kwamba tunashirikisha jamii, jamii tuendelee kushirikiana, kwamba kuanzia huko chini kunakotokea madhara ya maafa, basi muhakikishe jamii inaanza kushirikiana, viongozi ngazi zote tunashirikiana, na yale yanayokuwa yamezidi kiwango ndiyo tunaweza tukaja kushirikisha sisi ofisi ya Waziri Mkuu, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais ametuma. Na kwa hivyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huruma yake, lakini pia na yeye anawapa pole sana sana sana, na yuko na ninyi katika wakati huu mgumu.
Nitumie fursa hii kwa niaba yenu kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumtuma Mheshimiwa Simbachawene kuja kutuona katika maafa haya yaliyotupata. Tunawashukuru kwa kuja kwa upesi. Sisi kama wananchi wa Mbeya, kwa sababu hili lilitupata tangu tarehe 7. Tambua, lazima mjipange, mfanye tathmini. Kwa hivyo ndio maana nimeanza na shukurani, na hatuna lawama kabisa za kwamba sijui mmekuja leo, hapana. Kwa sababu mimi kama mbunge nilitangulia huku nikawaona na nikawaeleza kwamba naenda kuwaambia wenzangu wa serikali ili waone nini wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuitikia kwa upesi kwenye jambo hili. Tunawashukuru mno. Na utupelekee salamu hizi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye kitengo cha maafa kiko chini yake, lakini pia utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Wanaigawilo, poleni sana na jambo hili. Na kama mnavyoona hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa, na hapa leo amekuja Mheshimiwa Waziri. Ye mwenyewe atasema ni vitu gani ameleta, lakini nimemshukuru kwa niaba yenu, kwa sababu ninyi wote hamwezi kupata fursa ya kuzungumza, lakini kwa niaba yenu tunawashukuru kwa sababu serikali haijaja mikono mitupu, imekuja na mchango wake kwa ajili ya hili jambo lililotupata. Ni dhahiri jambo lililotupata ni kubwa sana, na hawawezi kuturudisha, yani serikali haiwezi kuturudisha katika hali tuliyokuwa nayo mwanzo kabla ya mafuriko haya, lakini wao wamekuja na mchango ambao utatusogeza kidogo kipindi hiki ambacho bado tunaendelea kujipanga ili tuweze kuendelea na maisha yetu.